Mambo vipi kaka?
Ase safi kabisa.
Unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa Juma Labia maarufu Bazuu.
Ni mwenyeji wa Singida.
Mwenyeji wa Singida kabisa, mzaliwa hapa. Yeah.
Na unafurahia, unajivunia kuwa na timu ambayo inatoka Singida.
Najivunia kabisa, ni kabisa kutoka rohoni kabisa, najivunia kuwa na timu kutoka Singida. Ni timu nilishuhudia kabisa, japokuwa tumechezea kwenye maji, kwenye yale madimbu yao, lakini mle mle tumewavua mle mle.
Mchezo wa Mashujaa uliuona? Tulifunga magoli mangapi na nani alifunga?
Kwenye magoli tulifunga magoli mawili, lakini nani amefunga ni wachezaji ambao labda ni wametoka tu kichwani kidogo, lakini leo mechi nilishuhudia.
Uliwahi kuondoka nini mawili matatu ndugu yangu, mbona turudisha nyuma?
Okay, sawa. Magoli matatu sawa, 3-1. Kitu kama hicho sijakosea sana, 3-1.
Una lolote labda la kuiambia timu yako ya Singida ambacho unatamani wafanye?
Timu bana, timu kweli iko kwenye perform nzuri na ni timu ambayo iko sahihi kabisa. Na katika mechi zote ambazo nimeangalia, mechi ya juzi na Mashujaa Singida ni mechi ambayo kidogo imenifurahisha pande zote, yani achilia na hizi zingine waga zinakera kwa sababu timu yetu kidogo ambayo inachibukia kuja juu kwa sasa hivi, kwani kwa haraka haraka ndio inakuja juu sasa hivi. Lakini sasa kuna sehemu ambayo inafelishwa, kuna sehemu ambayo inafelishwa. Lakini juzi katika timu ambayo ilicheza vizuri juzi na marefari walikuwa wamesimamiwa msimamo sawa kabisa, ni mechi ya juzi ya Mashujaa. Lakini hizi Singida hamna mahali na feli.
Wewe unaona wapi wanafeli?
Kiufupi hamna mahali na feli. Singida inafelishwa.
Na nani?
Mimi nalaumu sana upande wa marefa. Upande wa marefa wanafelisha sana Singida, inakatisha sana tamaa. Lakini timu ambayo iko vizuri, inafanya vizuri, inakuja juu vizuri. Shida ni marefa wanaochezesha hii michezo yetu hii. Lakini juzi hii aliyechezesha juzi na Mashujaa, kwa kweli refa alikuwa sahihi sana.
Shukrani.
Asante.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, ni aje?
Poa, uko vizuri?
Ah, niko poa.
Umepoa, umechill?
I'm good, niko fresh kabisa.
Nimependa hiyo yua.
Halo, ato. Ni hatari sana yani.
Wewe ni mkazi wa Singida?
Yeah, of course ni mkazi wa Singida hapa, wananiita Sharo Kaka aka milionea mdogo ambaye ana hela, lakini ndio hivyo bado tunazidi kupambana, au sio?
Nimependa AK yako wala.
Halo, ni hatari.
Nitafutie na mimi ya kwangu.
Haya kwako utajiita cha urembo, haina shida tu, hakika unyama mwingi sana.
Unaifahamu timu ya Singida Fountain Gate?
Of course yes, najua.
Mtajie mchezaji ambaye wewe anakuvutia kwenye kikosi cha Singida.
Ah, kwa sasa hivi mimi naona ni hamna.
Sasa hivi hamna.
Ah, hamna, bado hawajasajili.
Kweli?
Ah, na wamechukua tu wakongwe tu, wamechukua tu majina yani, hawajachukua ni kwamba viwango under 25 wale hawajawachukua. Unajua chukua oh, bado sana.
Maarufu Chekei hakuvutii? Elvis Rupia hakuvutii?
Yani bado mimi hawajaniambia Singida.
Bruno?
Hata Gomez umtaje kabisa, sio Bruno tu, malizia na Gomez mbele. Kwa sababu wao wamechukua majina, bado hawajafanya usajili.
Bwana.
Kinachohitajika pale ni kwamba wafanye kitu kimoja kiko hivi. Yaani wasiangalie kwamba jina la mtu, waangalie na uwezo wake kwa sasa hivi uko vipi. Performance ya Kagere ilikuwa nzuri, Gomez pia. So japokuwa Gomez sio mbaya kivile, ila kuna kitu ambacho unahitaji wakifanye Singida kama Singida. Na pia habari ya viongozi kufanya kwamba kocha atumie majina kwa jinsi wanavyotaka wao, wanakosea. Wampe nafasi kocha, ni mtu ambaye amesomea ile kazi, ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya hiyo kazi. Wajaribu kuwa wanapokuwa wanampata kocha wampe nafasi apange yeye kama yeye. Sawa. Kwa hivyo vitu vingine ni vitu vya kiufundi, labda unaweza kukuta pendekezo la mtu mkubwa anahitaji kwamba mchezaji wangu fulani acheze bwana, ndo furaha yake. Sasa unajua kuta mnapoteza matokeo. Of course Singida ni timu ambayo haifungwagi magoli mengi, na ukifuatilia historia yake, ukimfunga sana Singida ni mbili, ni moja au mnatoa 1-1, hata kwenye option yake kwamba kumfunga Singida ikafika goli 4-5 ni ngumu sana, utaishia tatu, lakini inajulikana aliye kumpiga tatu ni nani peke yake. Kwa ukiangalia performance ya Singida ni wako vizuri, wanajua kujitetea kwenye nafasi ya kubaki ligi kuu naye.
Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.